Hili ni eneo la katikati ya mji wa Tabora maarufu kama Toronto, eneo la biashara kwa wajasiriamali. Shughuli za kibiashara zinaendelea kama kawaida kukiwa na mkusanyiko mikubwa ya watu, lakini tahadhari dhidi ya ugonjwa wa hatari wa COVID-19 yenyewe haijapewa kipaumbele kama yalivyo maeneo mengine, japo mikusanyiko hii ni mara mbili tu kwa juma.
Kwa sababu ilikuwa inawasaidia wananchi. Sasa sijajua kwa sababu zile dawa zilikuwa zinakuja zinawekwa kila sehemu, kila kona, na watu walikuwa wananawa na akiambiwa mtu kunawa alikuwa asiti na ananawa.
Kuna uwezekano mkubwa wa kuambukizana kwa sababu mtu anatakiwa unawe mikono ndio uendelee na shughuli zako zingine. Kwa hiyo wanatakiwa tu amrisho waweke kama kawaida.
Hapa katika mnada wa Ipuli manispaa ya Tabora kwenyewe hali ya tahadhari imeendelea kuchukuliwa karibu kila kona. Mlangoni tu lazima wanakuta kuna vitakasa mikono, lakini ndani pia baadhi ya wafugaji tayari wana elimu juu ya swala hili.
Sababu unajua ili gonjwa limetisha sana, ina maana tumeona kwamba tuchukue tahadhari, angalau tuwe tunajiwekea hata hivi kitambaa kwa ajili ya hali ya hewa.
Naona ni vizuri kwa sababu mtumo watu wengi wala ila swala la kushikana mikono tumeshasitisha.
Kwa sababu kuna ugonjwa ulioingilia unaitwao Corona, ndio maana najikinga maisha yangu.
Utaratibu wa manunuzi bado umeendelea kutilia shaka kwa maana ya muuzaji na mnunuzi pale wanapopeana fedha. Hili bado limekuwa na hofu miongoni mwao.
Sasa hela kama mtu labda muda fulani imeshikwa na watu wengi, hapo ndio tunajiuliza sasa kwamba sijui inakuwaje.
Hata hivyo, tangu kubisha hodi kwa ugonjwa huu wa COVID-19 hapa nchini, serikali ya mkoa wa Tabora imetangaza mpaka sasa hakuna mgonjwa yoyote aliyebainika kuambukizwa virusi vya Corona, na tayari serikali imetenga eneo rasmi la kuwaweka wagonjwa watakaokumbwa na ugonjwa huo. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.